Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
E bwana, inakuwaje mtazamaji wa OSTV, na hii ni OS Kitaa, lakini nikukumbushe tu kwamba OSTV bado iko Dodoma, na leo tumepita mitaa mbalimbali kupiga stori na baadhi ya mashabiki wa timu ya Simba na Yanga kuelekea tarehe 8, nani atakuwa mbabe. Sasa kuelekea tarehe 8 leo tumepita tawi la Bunge ambalo tawi lilizinduliwa na spika wa Bunge Mheshimiwa Job Ndugai, na hapa ni eneo la Bunge, na tumefika tawi la Simba kupiga stori na baadhi ya mashabiki wa Simba kuzungumzia wao tarehe 8 kunani, kuelekea tarehe 8 kuna nini. Sasa tutapiga stori na baadhi ya mashabiki ambao wako hapa, watazungumza ya kwao na wao watatoa ya kwao ya moyoni. Je, mnyama atatoka tarehe 8 kwa Mkapa kukoje? Wao watazungumza. Asante sana kwa wewe ambaye umeamua kuichagua OSTV kwa YouTube channel yako ya kawaida, lakini pia asante kwa wewe ambaye tayari umeshatufollow Instagram, Facebook and Twitter, tunatumia kama OSTV TZ. Lakini pia asante kwa kutuangalia bwana. Mimi naitwa D Star, nyuma ya kitakatishi cha picha yupo mnyama mkali Dante, au vipi? Tukapiga story na washikaji. Sasa washikaji wenyewe wamejigawa, wako mbalimbali kidogo kwa sababu sehemu yenyewe ya business na nini, japokuwa ni tawi lao. Tutapita kwa mmoja mmoja tuzungumze nao tuone wana yapi ya kuzungumza kuelekea tarehe 8. Pita pita punde si punde nimekutana na mbunge, mheshimiwa mbunge wa Mbinga Vijijini, na yeye ni shabiki kindakindaki wa Simba, naye ana yake ya kuzungumza kuelekea tarehe 8. Je, atatoka kweli? Tumsikilize anao ya kusema mheshimiwa.
Nakushukuru sana ndugu mtangazaji. Tarehe 8 hawatoki. Tarehe 8 hawatoki. Kama walikuwa wanabeba bwebwa kule nyuma kule, tarehe 8 sasa hawatabebwa na kipigo kinawahusu.
Lakini mheshimiwa, takwimu inaonyesha kwamba wao ndio wanaongoza kwa idadi kubwa ya kuwafunga magoli, lakini pia wao wanaongoza kwa idadi kubwa ya mechi za kuwafunga nyie.
Angalia hata huko nyuma magoli yao yanavyopatikana hata haieleweki, sijui kinatokea nini, lakini kwa sababu tuna kocha prof, safari hii kipigo kinawahusu.
Kwa utabiri wako unahisi ngapi zitatokea pale?
Sisi tunachotaka pointi 3. Unajua kocha wetu tuliokuwa naye leo akifunga yeye anazuia mambo yaende vizuri, ushindi upatikane. Goli kipatikana moja, yakipatikana mawili, matatu, manne, lakini tunataka pointi ngapi? 3. Tumpige jamaa.
Ikitokea mpinzani kashinda,
Hicho hakiwezekani kabisa. Yaani hilo wazo mimi kwangu halipo kwamba jamaa atapata goli, hamna kabisa kabisa kabisa. Kupigwa atapigwa na ushindi Simba unaenda.
Hebu una nini cha kuambia mashabiki wa Yanga sasa hivi wanaokutazama?
Mashabiki wa Yanga poleni. Tunajua hali yenu na mlivyo tunajua, lakini msikose kuja uwanjani mkashuhudie nini kitakachotokea.
Mimi nashukuru sana kwa muda wako.
Asante sana.
Sawa, pia tunaenda kupiga story na msimamizi mkuu wa tawi la Mjengoni ndani ya Bunge. Sasa tuko naye hapa, tupige naye story, tuzungumze kadha wa kadha. Yeye ndio msimamizi wa tawi la hapa. Tuone yeye ana wapi ya kusema kuelekea tarehe 8. Bwana, mambo vipi?
Da, safi sana mkuu wangu.
Fresh kabisa.
Fresh sana.
Umevaa uzi wa Arsenali.
Unajua tena hii uzi wetu wa nje, tunajua ndani Simba, nje Arsenal.
Sawa. Labda nikuulize wewe unaonaje kuelekea tarehe 8?
Of course kuelekea tarehe 8 kama mshabiki wa Simba na ukizingatia ni msimamizi, nipo hapa, yani niko nyumbani kabisa. Mimi sina mashaka na mechi hiyo kwa sababu tuna rekodi nzuri. Tumetoka klabu bingwa, tumeona hadi sasa hivi tunaenda kukutana na Kaizer Chiefs kuelekea robo finali. Kwa klabu ya Simba kiuhalisia imejipanga. Nadhani hilo alijidhihirisha, linajidhihirisha wazi.
Simba imekuwa ikishinda magoli mengi kwa timu za nje, lakini kwa ndani ikija haishindi magoli yale mengi ambayo yanaonekana. Kwa hiyo wewe umetaka tuzungumze, je, ikitokea mtani kashinda itakuwaje?
Mtani kushinda haitatokea kwa sababu moja. Yaani inapotokea unasema kwamba Simba amekuwa na rekodi nzuri za nje ndani na sio za ndani. Hiyo mimi kuna pointi mbili ambazo naweza nikalifiti. Cha kwanza, mara nyingi wachezaji wetu wanapokuwa wanashiriki ligi ya ndani, pia ligi ya nje, kuna ile hali ya kujilinda kwa sababu wanakuwa wameenda sasa kwenye faida sana ya kuitangaza nchi na timu sana. Mara nyingine tunaepuka majeruhi yasiyo lazima.
Lakini kinachompeleka huko ni ligi ya hii.
Kinachompeleka mtu lazima aanzie ligi ya ndani ili apate fursa ya kwenda nje, lakini mechi za ndani mara nyingi kuna kukamia, lakini sisi tunacheza kiprofessional.
Kwa hiyo una hakika tarehe 8 unatoka?
Nina hakika tarehe 8 tunatoka tena kwa magoli mengi sana, ndugu mwandishi.
Tupo makao makuu ya Yanga Dodoma na tumekutana na viongozi. Naomba nianze na mtu wangu wa mkono wa kushoto hapa. Bwana, mambo vipi?
Bwana poa, salama.
Sama. Hapa wewe ni nani na wanakuita nani?
Hapa mimi ni mjumbe wa tawi la Yanga makao makuu mjini Dodoma. Pia ni katibu wa hamasa na wanachama hapa mjini Dodoma.
Katibu wa hamasa ya wanachama hapa Dodoma, hebu tuambie kuelekea mechi ya tarehe 8, unaonaje timu yako inaweza kuibuka na ushindi?
Ya katika mapigano hakuna mtu anayesema mimi nitapigwa. Hilo swala haliwezekani. Kwa hiyo lazima utambue nimejipanga na natarajia ushindi. Timu yangu iko vizuri. Najiamini kwamba timu yangu iko vizuri, haina shida yoyote, kila kitu kiko safi. Wachezaji watakuwa wamejipanga kisaikolojia kwa sababu tunaenda hii ni dabi ya Kariakoo. Ukicheki sisi tunakuwa sasa ni wageni, kwa hiyo ni lazima tujipange vizuri kulingana na mechi hii tunaenda kukutana nayo.
Mtani anajitamba, anasema kwamba kwa sasa hivi wewe huwezi kumfanya chochote na ana uhakika anachukua pointi 3 na magoli mengi. Wewe unasemaje kama mhamasishaji wa timu?
Yeye anajitamba, sijui umenielewa, atachukua, lakini siku ya tarehe 8 itazungumza. Unajua sisi watu wa Yanga huwa hatuzungumzi zungumzi, yani tukawa tu kikutana na media unalopoka lopoka, hilo swala hatuna. Sijui umenielewa? Sisi tunaangalia vitendo. Yeye kajinadi sawa, timu yake iko vizuri sawa, na sisi timu yetu iko vizuri. Asubiri tarehe 8, nani anatoka kifua mbele? Sijui umenielewa? Kwa hiyo ni lazima kila mtu aangalie kitu chake kipi ni bora, na utaona yeye anasema ni bora, lakini mimi nakwambia timu yangu ni bora zaidi yake.
Habari yako?
Salama za kwako.
Salama. Wewe humu kwenye tawi la Yanga ni nani?
Mimi ni shabiki na pia nipo kwenye kamati ya hamasa.
Pia upo kwenye kamati ya hamasa. Kuelekea mchezo wa tarehe 8, una lipi la kutuambia wana Yanga? Una lipi la kuambia wana Yanga?
Wanayanga napenda kuambia kwamba watulie, ushindi ni wetu. Kama kawaida yetu, si waga tunaga papara. Ushindi ni wetu, pointi 3 za kwetu.
Una hakika utamchapa mnyama kwa Mkapa?
Sana yani, kabisa.
Lakini wao wamejinadi kwamba ule uwanja wa kwa Mkapa pale ni wa kwao. Mashabiki wa Simba wanasema kwa Mkapa hatoki mtu. Wewe unazungumziaje?
Hiyo ni kawaida yao kuongea hivyo. Waga wanaongea hivyo, mwisho wa siku wanaondoka wanalia. Kwa hiyo sisi hatuna maneno mengi.
Kwa tunawaambiaje?
Tusubiri tarehe 8 itaongea.
Tusubiri tarehe 8 ndo kauli ya mama, lakini pia yuko baba hapa ambaye mambo vipi?
Mambo shwari.
Habari yako?
Fresh kabisa.
Sawa, hebu tuongelee wewe hapa ni nani na unajishughulisha na nini kwenye tawi la makao makuu la Yanga?
Mimi ni katibu wa tawi la Yanga makao makuu Dodoma.
Ukiwa kama katibu, hebu tuambie sasa katibu, unaonaje mwenendo wa timu yako na mwelekeo pale tarehe 8 kwa Mkapa?
Timu yangu ni timu moja ya timu bora zilizoimarika, zinazidi kuimarika kutokana na game hadi game. Kwa hiyo tunapozungumzia moja ya timu bora hatuwezi kuikosa kuisema Yanga, kwa maana kwamba tunahesabu kwamba hatujafungwa michezo mingi, ila tumetoa draw sana, na kwa hili najivunia kwamba hatujapoteza. Kwa hiyo tuko kwenye kiwango bora kabisa.
Una uhakika tarehe 8 unatoka?
Hilo sio swala la kuuliza. Umeshasema tarehe ngapi?
Tarehe 8.
Muulize Manara, anajua tarehe 8 ina nini kwake. Na ndio maana ameshasema kwamba yeye tarehe 8 hatoki. Kwa hiyo hatoki, hawatatoka. Kwa hiyo wajiandae tu. Kimsingi niwaambie ndugu zangu, yasije akawakuta kama ya kipindi kile ya Tambwe, kwamba wasije na matokeo. Wakija na matokeo watang'oa viti. Kwa hiyo mimi ni washauri tu wasije na matokeo, kwamba sisi tuna uhakika game tunashinda. Wenyewe waache waje kama kushangilia mpira tu, lakini kwa maana ya matokeo wasije kabisa wamejiamini.
Lakini wewe unajiamini kwamba unaenda kushinda?
Sisi pointi tatu muhimu. Sisi tulishasema toka mwanzo, tulishasema kwamba tumepoteza hizi mechi zilizopita, tumewaambia kabisa tuna pointi tatu kwao. Kwa hiyo sisi tunataka tuchukue pointi tatu kwao. Alafu mbeleni tunachukua na nyingine, na sisi tunaamini kwamba watapoteza, basi sisi kama kawaida yetu hatujakata tamaa, tunachukua ubingwa. Kwa hiyo tunapotaka kuchukua ubingwa lazima tudhihirishe kumfunga aliyekuwa bingwa. Kwa hiyo tunamfunga, tunachukua pointi tatu na tunaendelea mbele.
Bwana Fresh, mimi nilikuwa tawi la Yanga makao makuu Dodoma. Ngoja tuendelee kupiga stori na washikaji wengine matawi mengine au vipi eh? Endelea kutazama OSTV. Unazungumzaje kuelekea mechi ya tarehe 8 na watani wako wa jadi?
Ise ndugu yangu, kuelekea mechi ya tarehe 8 nakwambia pale moto unawaka. Acha inyeshe tujue kunako vuja, au sio? Lakini kiufupi mimi nataka nikwambia
Waangalie wanakusikia, wanakucheki.
hawa jamaa tutawafunga goli nyingi sana.
Wewe una makadirio magoli mangapi labda?
Kwa sababu mimi ninavyojua hapa, yani Yanga kama atakula goli chache, atakula goli 4, kwa sababu sisi wapinzani wetu ni Al Ahly, Mamelodi, hizo ndio wapinzani wetu waliobaki she wangu. Hapa Tanzania sasa hivi hatuna mpinzani, au sio baba? Wewe mwenyewe mpira unaopigwa unauona, au sio? Chukulia kwa mfano kama ile game ya juzi tunacheza na Kagera Sugar pale. Kocha wetu kachukua pale mbele, mimi nilipomuona amemuingiza Morrison kule mbele, akamuingiza Boko kule mbele. Mimi nilijua mshe, hata angekuwa wewe unakubali aishe tu. Mimi nikwambie ukweli, hata kama ni wewe unakubali aishe. Wewe unachezaje mpira pale? Kuna Morrison mbele, kuna Miquissone, kuna Boko, kuna Kagere, kuna Chama, wote kawapanga pale mbele. Hata kama ni wewe she wangu unafanyaje?
Kwa hiyo ikitokea mpinzani akashinda itakuwaje?
Haiwezekani, yani mzee unaongea kitu ambacho hakiwezekani. Yani Yanga kumfunga Simba ni kitu ambacho hakiwezekani. Mimi nakwambia ukweli. Yanga kumfunga Simba ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwanza sisi pale tunaenda kula zoezi kwa ajili ya kucheza kimataifa.
Kwa hiyo una hakika 100% kwamba 100% kwamba Simba itashinda?
Kushinda ushindi huko pale pale. Yaani unapomzungumzia kwanza, kwa sasa hivi tuna kauli mbiu moja, tunasema hivi, tunawasalimu kwa jina la Simba, tunasema ushindi uendelee. Sijui umeshaielewa hiyo.
Tunawasalimu kwa jina la Simba.
Ushindi uendelee.
Wewe yapi unayoona kwenye timu yako yapo?
Mimi nachokiona Simba ni kikosi bora kwa sasa. Kwa sababu kwa Afrika sasa hivi tunashika nafasi ya 13. Si ndio? Huyo mtani wetu ambaye tunacheza naye, yeye anashika nafasi ya ngapi? Sijui ya 69 huko. 13 hiyo hapo na 69 ni ngapi hizo? Ukiangalia ni gap kubwa sana. Ukiangalia Simba ni kikosi bora sasa hivi. Yanga amecheza takriban mechi ngapi? Mechi 4, si ndio? Amedraw 2, nafikiri ameshinda moja tu. Lakini Simba ukiangalia mechi zote ameshinda. Na ukiangalia wao wanasema wana kisinda, si ndio? Tumekutana mastreka hatari, El Merreikh, Plateau, Platinum, si nani walikuja paka tukajua tutacheza na Diamond, sasa bado kuona Platinum.
Mambo vipi bwana?
Bwana Fresh, mambo vipi?
Fresh, wanakuita nani?
Mimi naitwa Hamza.
Hamza. Bwana Hamza, kuelekea mechi ya tarehe 8, wewe kama mshabiki wa Yanga unasemaje? Unaonaje? Utatoka?
Kwanza msemaji wao Manara amesema ashamaliza kila kitu. Ushaelewe? Nadhani mwenyewe kuna ile clip inatembea.
Amesemaje?
Amesema tarehe 8 18 28. Tarehe 2 12 22, au sio? Kwamba tarehe 8 18 28 kwamba Simba atoki, achomoki. Yeye mwenyewe anasema huyu bosi wao huyo anaitwa sijui nani sijui Manara, sio? Kisha maliza anajua kwamba tunakufa.
Msemaji.
Ushaelewa? 2 12 22 wanakufa, tunakufa sisi. Kwa hiyo mechi imeangukia tarehe 8. Kwa hiyo hii tarehe 8 tunaenda kumaliza, tunaenda kuwavisha vijora nini fresh.
Bwana mambo vipi?
Safi, inakuwaje?
Fresh. Bwana, kuelekea tarehe 8 mechi ya mtani wako wa jadi unazungumziaje?
Hiyo ni mechi kama mechi zingine tu za kawaida, haina pressure yoyote wala haina nguvu yoyote ya kusema kwamba uihofie useme kwamba unakutana na timu tofauti, wakati timu ndio ile ile ambayo inashiriki ligi kuu kama tunavyoshiriki sisi.
Kwa hiyo una hakika utashinda?
Mpira una matokeo matatu, lakini mpira pia ni dakika 90. Huwezi kusema fulani atashinda. Dabi ni tofauti na mechi zingine, huwa watu wanacheza tofauti wanavyocheza mechi zingine, kwa hiyo lolote linaweza likatokea.
Wao wanakusalimu kwa jina la Msimbazi, wewe unawasalimu kwa jina gani?
Mimi nawasalimu kwa jina la Antonio Nugaz, wape salamu.
Una hakika 100% kama utawafunga Simba?
100% tosha yani.
Hebu waambie mashabiki wenzako wa Yanga wanaokutazama sasa hivi, una jambo lipi la kuambia kubwa kuelekea hiyo mechi?
Yaani mimi nawapa furaha yani tele yani kuwa ushindi lazima yani. Watoe wasiwasi zote, draw tulizotoa na kufungwa game moja sio nini, sio tatizo hilo. Lakini uhakika tarehe 8 uhakika.
Unashinda. Bwana Fresh, asante kwa wewe ambaye umechukua time yako kuicheki OSTV, lakini pia asante kwa wewe ambaye umesubscribe channel yetu, lakini pia asante kwa wewe ambaye unatufollow kupitia mitandao ya kijamii. Mimi naitwa D Star, nilikuwa kipande cha Sabasaba, lakini pia nimepita sehemu nyingi, matawi mengi kupiga story na mashabiki wao wanazungumzaje kuelekea tarehe 8. Wewe una lipi la kutuambia? Tuambie kupitia mitandao yetu ya kijamii hapo chini, alafu mambo yatakuwa tu fresh. Mimi naitwa D Star, nipo nyuma ya kipaza, alafu nyuma ya kitakatifu cha picha yupo mtu mkali anaitwa Dante. Endelea kutufuatilia kupitia OSTV.
Asante kwa kutazama OSTV.